Majanareta haya tulishapata maoni mengi serikalini. Wako waliosema yauzwe nje, lakini baadhi yao walijitokeza kutaka kuyanunua wao. Lakini kulikuwa kuna mawazo tofauti juu ya majanareta haya. Lakini baada ya serikali kuangalia kwa kina na ushauri mzuri wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwa kupitia ZECO na timu yao, wakasema majanareta haya tukipewa nafasi yanatengenezeka. Na sisi serikali tukabariki yatengenezwe, halafu basi tupate tunaweza tukatengeneza megawati ngapi ambazo zitaweza kuingia kwenye gridi na kusaidia upatikanaji wa umeme ndani ya nchi yetu. Kwa kweli baadaye walipokuja na maono kwamba wanahitaji kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa majenereta haya, tukaona sasa wenzetu wamefikiria mbali zaidi. Tukatoa kibali na hatimaye kazi hii ikaanza kufanyika. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Waziri, kukupongeza kwa dhati kabisa. Lakini nimpongeze sana mkurugenzi mkuu wa ZECO pamoja na timu yake yote ya wataalamu. Uthubutu huu ni maamuzi mazito, lakini maamuzi yenye faraja kubwa sana kwa wananchi. Megawati 20 ni umeme si kidogo. Na raha yake kwamba wametengeneza mfumo unajiseti wenyewe. Anaangalia wapi kuna changamoto, ile difference iko ngapi, ile deficit iko ngapi, basi anajiwasha wenyewe kwa mujibu wa mahitaji ya kiwango kinachohitajika. Kwa kweli binafsi nimefarijika sana leo kuja kuona hapa. Nilisema nataka nije niyaone ya majanareta alafu mnipe taarifa yake nikiwapo kwenye majanareta. Maana nilishazipata hizi taarifa nyingi lakini kwa makaratasi. Leo nimekuja nimeona na mmenihakikishia kwamba bado majanareta haya tunaweza tukayatumia vizuri. Naamini na hayo mawili yaliyobaki tunaweza pia kuyatengeneza na yakafikia kiwango ambacho wataalamu mtakuja kutueleza baadaye. Lakini binafsi na kwa niaba ya serikali niwashukuru sana. Hii hatua si ndogo sana, ni hatua kubwa. Hakukuwa na mtu aliyekuwa akiyazungumza tena haya majanareta. Yaani ilikuwa yanazungumzwa kama scraper sasa, kwamba sasa yatafute pahala yaondoke ili tuondoshe huu mzigo hapa. Leo majanareta haya yameshughulikiwa na yanaendelea kutusaidia Wazanzibari wote. Mkurugenzi wa ZECO, kwa kweli tunakushukuru sana sana sana. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kuona namna gani tunaweza tukaya maintain gharama. Mmetuambia mifumo mlioweka na tunajua mifumo ya kisasa itapunguza pia gharama, lakini megawati 20 ni megawati nyingi kwa kuzipata. Hili ni jambo kubwa na wenzetu lazima tuwashukuru, tuwapongeze, na mimi nawapongeza sana mainjinia wetu. Kazi hii ambayo Mheshimiwa Rais kwa maksudi mazima ameifanya, kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru, tuna kila sababu ya kumpongeza na tuna kila sababu ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuyatekeleza majukumu haya vizuri. Tuambie wananchi wenzetu wa Zanzibar, kazi hii inayofanywa inalenga kuwapa huduma bora, kuwapa uchumi imara, lakini kuendelea kufaidika na Zanzibar ambayo walio wengi wanakuja sasa, maana kizazi kijacho kinakuja kwa asilimia zaidi ya 3.7. Kwa kweli ni kizazi kingi kitakapokuja kitaweza kufaidika na nishati hizi ambazo sasa hivi tunakwenda kuzifanyia kazi.